Akatoka na mali yake na akafia vitani, hakurudi yeye wala mali yake. Sema hiyo ndio inaweza kuwa amali bora zaidi kuliko amali zinazofanywa katika siku hizi ambazo tunaweza kuzifafanua katika hutuba yetu ya leo. Faqad akada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anna ma min shay'in ahabbu ila Allah fi hadhihi al-ayami min al-amali salih. Kwa maneno mengine ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasisitiza na kutilia mkazo kwamba katika vitu vinavyopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni amali njema katika masiku haya. Amali njema, kufanya matendo yaliyokuwa mema katika masiku haya. Wabitali yajibu alaina biliktisari min al-a'mali saliha. Hivyo ni wajibu wetu kufanya kwa wingi sana matendo mema ndani ya siku hizo. Na hatujafika leo ni tarehe 25 Dhulqaada, hatujafika, lakini maana yake ni kwamba Ijumaa itakayofuata yaweza kuwa ni tarehe 2 tumekushaingia. Tunayatanguliza haya kwa sababu hayatohusiana na kufunga wala mengine. Tutazungumzia amali njema kwa sura nyingine kabisa ambayo tunasema ni ashalul a'mali wa aktharuha thawaban inda Allah. Leo najikita kuzungumzia mambo matatu tu ambayo ni mepesi na yana thawabu nyingi sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wa hadha ashalu uslubi likasbi alhasanat, falkalimatu at-tayyiba la tukallifuka shay'an walakin atharuha kabir ala man hawlak wa yabqa ajruha mustamiran lifitratin tawila mithlu ash-shajarati allati tu'ti thimaraha kulla 'am. La kwanza katika mambo mema ambayo tutayazungumza kama sehemu ya maandalizi ya kupokea hizo siku 10 ni maneno mazuri, neno zuri. Nasema neno zuri ni ashal uslubin likasbil hasanati, ni njia nyepesi sana ya mtu kupata thawabu. Ni njia nyepesi sana neno zuri. Kwa nini? Kwa sababu neno halikugharimu chochote. Neno unalolitoa huwa halikugharimu chochote, lakini kama litakuwa jema, athari yake ni kubwa kwa walio pembeni yako. Kama neno hilo unalolitoa ni zuri, litakuwa na athari kubwa kwa walio karibu yako, na itabakia malipo yake. Malipo yake yatabaki na kuendelea kwa muda mrefu sana, sawa na mfano wa mti aliyousema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, mti ambao unatoa matunda yake kipindi chote. Yakulu tabaraka wa ta'ala.